Sasa Yesu mwenyewe ndio mfano wa kwanza ambaye namtolea, alipata kibali kwa Mungu, lakini pamoja na kibali alichokipata kuna madhara ambayo yalikuja kwake, lakini pamoja na hayo madhara yalivyokuja alisimamaje? Ndio maana sasa wakati tunasoma hii Mithali nikatamani tuiangalie vizuri ile Mithali 24 mstari wa 10. Natamani tutembee hapo. Haleluya. Wengi tunaweza tukawa tunamuomba Mungu na tunakililia iko kibali. Lakini wakati tunakililia iko kibali, lazima tutazame na upande wa pili wa shilingi. Wakati mwingine kibali kinapokuja mbele zako, matokeo ambayo Mungu hayatarajii ni hayo ya Mithali 24 mstari wa 10. Kuzimia wakati wa taabu. Haleluya. Haleluya. Maana yake kwamba Mungu akikupa kibali, kuna nyakati na kuna majira ambayo kuna taabu ambayo mimi nilijadili hapa nikasema taabu inaweza ikawa ni changamoto, inaweza ikawa ni sonona ambayo inatokana na hicho hicho kibali, kwa sababu si wote watakukubali. Na alisema mtumishi, kibali ni nini? Ni upendeleo. Sawa? Ni upendeleo wa kitu fulani ambacho mtu anapendelewa. Lakini je, wakati huo unapendelewa, si wote watakupenda. Sasa wakati wa watu hawakupendi, kama msafiri na kama unaamini kabisa hiki kibali ni cha Mungu. Na ndio maana Yesu hata Petro alivyomkana, si unaona? Kuna nyakati hata Petro mwenyewe aliyetembea naye, ambaye alikula naye chakula, Petro naye ilifika mahali alimkana Yesu, ijapokuwa Mungu alimkubali. Lakini ukiangalia tabia ya Yesu baada ya Petro kumkana, je, alimuona ni adui? Alijitenga naye? Wengi tunaweza tukapata kibali na tukapita sonona, aidha hata jirani yako akakukataa, ukaja hapa mbele ukamshuhudia Mungu, Mungu amenitendea jambo fulani fulani fulani, lakini jirani hatakubaliana na hilo jambo. Sasa ukisikia ile hali, mtumishi wa Mungu Sango, unafanyaje? Haleluya, haleluya. Na ndio maana kama utazimia Sango wakati Mungu kakupa kibali, lakini jirani yako atavai yamkini asikubali kile ambacho Mungu amefanya juu yako. Sasa asipokubali, wewe unatembeaje na hiyo changamoto? Hichi ndicho ambacho natamani tutazame.